Uhali gani mtazamaji wa ITV, na karibu sana katika kipindi hiki cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kimekuwa kuletea makala mbalimbali juu ya masuala ya ufugaji, lakini masuala ya kilimo na masuala mengine katika muktadha huo. Hii leo tuko katika eneo hili la Bagamoyo, nje kidogo ya mkoa wa Dar es Salaam, katika eneo la Zinga, tukiangazia namna ambavyo unaweza ukalima, ukafuga, lakini vile vile ukaweza kufuga labda samaki ama ukafuga kuku na ukalima katika muundo mmoja na kwa gharama nafuu. Langu jina ni Jacqueline Slam, karibu ungana nami ili uweze kufahamu yale ambayo yanajiri katika eneo hili. Na mtazamaji wa ITV, tuko hapa na mkurugenzi wa Waloma Kilimo na Ufugaji. Atatupa uzoefu namna gani walianza, namna gani unaweza kuunganisha kilimo kikasaidia kwenye ufugaji na ufugaji kusaidia kwenye kilimo. Ungana nami na karibu sana katika kipindi hiki cha Shamba Lulu.
Asante sana.
Kwa mtu anayekuona kwa mara ya kwanza na anaweza kaona ni gharama kubwa kufanya mambo haya, ulime na kilimo hicho kikisaidia ufugaji wa kuku, wa samaki na vyote vijirudie kwa wakati mmoja. Tukianzia hapo, hili limekaaje?
Na kama ulivyosema kwamba inakuwaje vitu hivi vinaingiliana, kwa sababu tunatakiwa tutumie fursa, na siku zote vitu vinategemeana. Huyu anategemea huyu, huyu anategemea huyu, huyu anategemea huyu. Ukikaa na kutulia, ukitumia ile fursa, kuna gharama nyingi unapunguza. Mfano, tunafuga samaki, lakini maji ya samaki yale tunayobadilisha kuweka maji clear, yale maji yanakuwa na mbolea, mbolea ya kutosha. Kwa hiyo tunaenda kumwagilia papai zetu, tunaenda kumwagilia migomba ambayo tunayo mahali hapa. Kwa hiyo tunakuwa tunapunguza gharama nyingi ya mbolea. Lakini pia tuna kuku, mtaenda mtawaona, au kuku mbolea yake tunatumia pia kuweka shambani, lakini mbolea yake pia tunaweza kutumia kwa ajili ya chakula cha samaki. Lakini ni sio chakula kwamba tutakitegemea kile, inakuwa kama bites kwa samaki.
Mimi nataka kufahamu pengine masuala kama haya yanahitaji utaalam, labda unajua katika kila fani lazima kuwe na mtaalamu wa kitu fulani. Pengine hili linahitaji utaalamu ama mtu yoyote tu anaweza akabuni na mambo yakaenda sawia?
Katika biashara yoyote lazima upate elimu ya ile biashara. Kama unataka kufuga, lazima upate elimu ya ufugaji, kwa sababu watu wengi wanafeli sehemu hiyo kwa sababu anakuwa hajapata taarifa sahihi. Na pia upande wa kilimo lazima ujue, lazima ujifunze kilimo ni nini, lazima ujue udongo gani unao shambani kwako, lazima ujue mbegu gani unatumia, lazima ujue muda gani ambao mimi nitapanda mazao yangu kwa ajili ya kupata mavuno hii season. Ndio maana kama unavyofahamu kuna Januari mpaka Disemba, kuna kipindi cha mvua, kuna kipindi cha jua, sasa kuna kipindi cha baridi. Sasa vyote hivyo kuna mazao yake yanaendana na hali ya hewa ilivyokuwa. Ndio maana changamoto nyingi utakuta hizi nyanya tunazolima, kuna kipindi ambacho sado moja inauzwa 12,000, lakini hiyo hiyo sado moja inaenda kuuzwa 1500. Sasa yule ambaye hajapata elimu akaingia kwenye kilimo akainvest hela yake nyingi, alafu anakutana na sado 1500, akati alishaambiwa mwaka jana mwenzake akapata 12,000, anaona anakichukia kilimo, anachukia ufugaji kwa sababu tu yale mategemeo yake ya kupata. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kwanza changamoto. Mara nyingi mimi napenda kabla ya kujua faida, jifunze changamoto. Ukishajifunza changamoto unakuwa umepata elimu kubwa ya jinsi ya kuzikabili zile changamoto, faida automatically inakuja. Lakini kukimbilia kutaka kujua faida wakati hutaki kujua changamoto, pale unafeli.
Mtazamaji wa ITV, hususan katika kipindi hiki cha Shamba Lulu, kilimo umeelezwa hapa na mtaalam kwamba kinahitaji mtaalamu wa kile ambacho unahitajika kukifanya. Katika eneo hili wao wamejikita zaidi kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji, lakini vile vile kuku wa mayai na ufugaji wa samaki aina ya kambale. Zipi gharama? Na ili usiogope na wewe mtazamaji wetu, tuweze kusikia kutoka kwao gharama zake ni kubwa kiasi gani ama ni ndogo kiasi gani, lakini njia rahisi ya kila mtu kufikia lengo kama hili zikoje. Labda ni tuanzie hapo kwenye masuala mazima ya gharama. Gharama ni kubwa za kutisha ama ni gharama ni ndogo?
Gharama zipo zinatofautiana. Ndio maana unaweza ukasema kwamba mimi na budget labda mfano, natoa mfano, labda na milioni 10 nataka gari. Unaweza kupata gari kwa milioni 6, unaweza kupata gari kwa milioni 8, unaweza kupata gari kwa milioni 10. Kwa hiyo kwanza kwenye mabanda ya kuku inategemea hiyo sehemu ni ya kwako. Kama ni sehemu ni ya kwako, unatakiwa ujenge kitu cha kudumu. Lakini kama sehemu ya kukodisha au ya mjomba, pale unatakiwa ujenge kitu ambacho cha temporary. Kwa hiyo lile banda la kuku la temporary kutumia mabati au marini ni tofauti na lile banda la kutumia nguzo, beam na zege.
Kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba mtaji wako ni kiasi gani, kwa sababu unaweza ukafanya kuanzia chini, lakini pia unaweza ukafanya kuanzia juu. Mfano naweza nikupa mfano mdogo tu. Unaweza kutengeneza banda la kuhifadhi kuku labda 600 mpaka 700, ukatengeneza kwa milioni 1.5. Ni aina gani material unatumia? Lakini pia unaweza kutengeneza banda la kuku wao wao kwa milioni 2.5, lakini pia ukatengeneza banda kwa kuku wao wao kwa milioni 5. Sasa yule ambaye anatengeneza milioni 1.5 atatengeneza banda la mirunda la mabati ambayo ni temporary. Kwa hiyo kama sehemu ambayo ni ya kwako, bora utengeneze banda kubwa na zuri la uhakika ambalo litakaa muda mrefu. Na hivyo hivyo kwenye upande wa samaki, mabwawa ya samaki, unaweza kutengeneza bwawa, utakuta mtu ana shamba ambayo akichimba maji yanatuama. Akijaza maji anaweza kufuga samaki, ambao kwa tutakuja kwenye kambani nitaelezea kiundani faida yake na hasara zake. Lakini pia huyo ana gharama zaidi ya kuchimba. Lakini pia mwingine anaweza akaja akajenga tofali, akaweka nguzo, akamwaga zege, waya meshi, naye pia akafuga samaki. Huyo atatumia gharama zaidi. Lakini kuna teknolojia ambayo tumekuja kwa ajili ya kumsaidia mjasiriamali ambaye wa chini kujenga mabwawa kutumia liner plastiki gumu ambayo inaweza kukaa zaidi ya miaka 15. Yule pia anaweza akatengeneza, akachimba, akaweka line bila kujenga, akafuga samaki.
Na nataka kufahamu pia, umetueleza namna ambavyo mnaweza kutumia mifumo hata ya maji ya mbolea ikaenda kwenye mifugo, lakini pia mbolea inatoka kwenye kuku ikaenda kwenye samaki na vitu kama hivyo. Muundo wake huu mmeufanyaje kwa mtu ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza ama kutizama kwa mara ya kwanza?
Kwa sababu maji ni uhai. Katika kilimo, ufugaji, maji tunategemea kwa asilimia zaidi ya 80. Sababu bila maji hamna kilimo, bila maji hamna ufugaji. Kwa hiyo sasa kwenye maji hapo kuna aina tatu ya kuvuna maji na kutumia maji. Kuna mwingine utakuta ana shamba karibu na mto au ziwa au chemchem. Yule atatumia water pump. Akishatumia water pump atapeleka kwenye bwawa la samaki. Na bwawa la samaki inategemea jiografia aliyokuwa nayo pale shambani. Anaweza akatoa kwa slope au akatoa na pump akapandisha kwenye tenki juu. Maji yakiingia kwenye tenki juu yatatoka na slope kwenda kumwagilia kwa mfumo wa drip irrigation. Kwa hiyo kuna vitu vya bomba vinatumika na inategemea ule mnara. Ule mnara unategemea na unataka kupeleka maji kiasi gani. Kama ni eka 2 lazima mnara uende mita 7 mpaka mita 10. Kama ni eka 1 unaweza kwenda mita 5 mpaka mita 4. Kwa hiyo speed ya maji, umbali wa maji inategemea na huo mnara.
Katika eneo lenu hili nataka kujua mfumo huu unaona bomba zinatoka hapa zinaenda kwenye samaki, zinatoka zinaenda juu, zinatoka zinaenda kwenye mashamba
Tuna mifumo miwili. Kwa sababu ule mfumo ambao maji yanatoka moja kwa moja kuna matenki mawili hapa kama unavyoona. Kuna tenki ambayo ni maji safi ambayo yanakuja kwenye kuku, ambayo kuna filter ya kuchuja maji yanaenda moja kwa moja kwenye kuku. Hata tukiamua kuweka dawa tunaweza tukaweka dawa kwenye tenki moja kwa moja kwa ratio ya kuku wanaohitajika ndani. Lakini pia kuna tenki lingine ambalo hilo mfumo wake tunaofanya ni kuvuna maji kwenye bwawa la samaki, tuyahifadhi juu ili tuyashushe kwa spidi bila kutumia tena pump.
ambayo yanaenda kwenye kilimo sasa.
Kilimo. Yeah.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, ni matumaini yetu makubwa kwamba unaendelea kunufaika na hiki ambacho kinaelezewa hapa kwenye masuala mazima ya kilimo na ufugaji. Tutaanzia hapa kwenye kuku hawa wa mayai, na tayari hawa ni wakubwa na wameanza kutoa mayai. Mwenyeji wetu yuko huku. Karibu sasa utuelezee mtazamaji wetu, hili ndio eneo ambalo kuku wanaendelea kutaga, lakini tutataka kufahamu hadi kuku afikie kwenye kutaga anahitaji kiasi gani, gharama zake, lakini vile vile namna ya kumtunza kuku huyu. Mtazamaji wa ITV, na hiki ndicho kinachoitwa ama hii ndio inaitwa ufugaji wa kisasa. Kuku wako juu, mayai utayaona kwa chini. Yuko mtaalam hapa anayeshughulika na suala zima la kusimamia ufugaji huu. Atatuambia masuala machache hapa, lakini kubwa zaidi tuweze kufahamu kuku hawa wanakaa muda gani kabla hawajataga, lakini vile vile wanakaa muda gani mara baada ama ni lini ambapo wanakuwa labda hawatagi tena, na gharama za kuwalisha zikoje?
Ni rahisi sana kwa sababu
Tunaweza tukasogea huku.
inafanya kuku wanakuwa hawapati magonjwa kirahisi, na mfumo kama unavyouona unaweza kuongozwa na hata kijana mmoja tu, kwa maana ya kwamba mtu mmoja anaweza akashughulika na hawa kuku kirahisi kabisa. Kama unavyoona, kazi ni kulisha tu, na mayai yanakuja mbele, anakunywa maji kwenye nipo.
Kwa hiyo ni rahisi sana.
Hii ni lazima iminywe hii ama inakuwaje?
Hapana, hii iko automatic kwamba akigusa kuku ndo inatoa maji kama unavyoona. Kwa hiyo akiachia kuku wanaona sana rangi nyekundu na njano.
Kuku wanajuaje?
Kwa hiyo mara nyingi hizi nipo ni za nyekundu na njano kwa rangi.
Hapa tuna mmeweka kuku watatu watatu na mayai yako matatu.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba tayari wameshataga.
Yes, kwamba kwa siku ya leo nafahamu kwamba hapa watatu tayari, hawa tayari, hawa tayari. Kwa hiyo ikitokea kama kuna kuku wana shida, napata kujua kirahisi kwamba huyu box hii ina shida. Yes.
Wanakaa muda gani mpaka waanze kutaga kutoka kwetu kwenye kifaranga?
Toka kwenye kifaranga ni miezi 6 mpaka 6.5.
Wanataga kwa muda gani?
Mwaka mmoja na nusu.
Kwa siku unachukua tray ngapi hapa?
Hapa nachukua tray 20 kwa sababu nina kuku 600. Hii ndio bachi yetu ya kwanza. Yes.
Na kila siku unachukua tray zote, tray 20.
20, yes. Yaani inatokeaga kwamba kuku hao hawataki stress. Kwa hiyo wakipata tatizo la stress, ikiwa labda ni kelele, wanaweza wakashuka kidogo kwenye production. Maana yake inaweza ina range kwenye 20 mpaka 19.
Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye ufugaji huu ni nini hasa?
Changamoto nyingi zipo kwenye brooder. Yaani kabla kuku hawajafika kwenye stage hii ndio kuna changamoto. Kwa maana wanakuwa kupata magonjwa ni rahisi, lakini wakishafikia stage hii inakuwaga changamoto zimekwisha.
Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, hii ni hatua ya mwisho ambako tayari mfugaji ameanza kujipatia mayai. Ipo hatua ya kwanza ambako kwa uchache nitakupitisha kutoka kwenye kifaranga hadi kufikia hatua hii. Lakini kipindi hiki hii leo jiandae pia kujifunza mengi kwenye ufugaji wa samaki aina ya kambale, ambaye katika maelezo ya awali ya mkurugenzi wa eneo hili ametueleza chakula kikubwa wanategemea pengine kutoka kwa kuku hawa ama mbolea inayozalishwa baada ya ufugaji huu wa kuku. Tafadhali ungana nami ili uweze kujifunza hayo na mengine mengi. Na mtazamaji wetu wa ITV, hasa katika kipindi hiki cha Shamba Lulu, nilikueleza awali tutakuja hapa kwenye eneo hili la awali la kufugia kuku wakiwa katika umri mdogo. Tuko naye hapa na tutaendelea kuwa naye mtaalamu huyu wa kuku hawa, atatuambia pengine hawa wanaonekana katika mabanda haya wana umri gani. Lakini changamoto kubwa ya wafugaji ambao wamekuwa kwa mara nyingi wakilalamikia ni kuhusiana na pengine kuanza kwenye hatua ya vifaranga, wanakuwa mara nyingi wanakufa, lakini atatuambia pengine yeye wamekufa wangapi na wanatumia mbinu gani. Kwanza bwana, hongereni tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Hawa wana umri gani?
Leo wametimiza miezi miwili.
Walikuwa wangapi awali na sasa wako wangapi?
Ni 600. 600.
Mtu anaweza asiamini, imekuwaje? Wewe unatumia mbinu gani? Watu wengi wanalalamika sana kwamba hawa wakiwa katika, unaweza tukatembea tu kidogo huku, watu wengi wanalalamika kwamba huwa wanakufa wakiwa katika umri mdogo ama wakiwa vifaranga.
Umri mdogo. Sisi mfumo wetu tunaotumia nadhani unauona ni design ya ni keji lakini za local, za kiloko, kwa maana za bei rahisi. Vifaranga wengi wanakufa kwa kukanyaga hii kinyesi hiki. Hapa ndo wanapata bakteria nyingi. Kwa hiyo sisi tulivyo design mabanda ni kwa mfumo ambao hawakanyagi uchafu wala kula uchafu. Tunabadilisha maji kwa wakati, tuna maintain. Kwa hiyo ndo maana hatupati madhara kwenye vifaranga.
Madhara. Hii ni elimu mliichukua mahali, pengine tuongezee elimu nyingine mliofundishwa kabla hamjaja, maana mpaka unajua kwamba unatakiwa utengeneze hivi ili kinyesi kishuke chini, pengine wasipate madhara hayo.
Ndio.
Tuongezee elimu nyingine ili mfugaji ambaye anakutizama hivi sasa na yeye aweze kunufaika na kipindi hiki.
Naam. Huu mfumo tuliutumia kwa sababu keji ambazo ni special ambazo pia niliziona wanazitangaza Kuku Project ni expensive sana. Kwa naam.
Mimi nataka kujua kutoka, ukiachana na elimu hii ya kwamba tengeneza kitu ambacho kinyesi hakibaki, uchafu haubaki, elimu gani nyingine ambayo ili kuku wasife watu wanatakiwa wakijue?
Ndio. Ni kubadilisha maji mara kwa mara na kuhakikisha vyombo vya maji ni safi, kwa sababu unavyoacha maji muda mwingi inatengeneza utelezi ambao unaleta bakteria. Hiyo ndio inaua sana vifaranga kwa watu wengi. Kwa hiyo nadhani ni chakula bora tu na kumaintain usafi wa vyombo vya maji.
Kubadilisha maji ni hatua moja, labda tuende moja kwa moja maji kwenye beseni hilo ambalo ni maalum kwa ajili ya kunywa maji hawa kuku, yanatakiwa yakae kwa muda gani?
Ukiweza, ambao tunashauri au sisi tunavyofanya pia, tunabadilisha maji asubuhi mapema, alafu mchana tunabadilisha na jioni. Kwa hiyo awamu zote hizo vyombo vinasafishwa vizuri, yaani vinasafishwa vizuri kwa dodoki safi na maji safi, maji ya hapana, ni dodoki tu, hatutumii sabuni, ni dodoki tu.
Na sabuni au ni Watu wengi wanazungumza masuala ya kuku apate chanjo hii, kuku apate chanjo hii, apate chanjo hii. Hao wana chanjo ama nyinyi mnakwenda kwa muundo tu wa usafi na mambo yanakuwa mazuri?
Hapana, kuku wana mtiririko wa chanjo, kwa maana ya kwamba wiki ya kwanza wana chanjo, wiki ya pili wana chanjo, wiki ya tatu wana chanjo, ya nne wana chanjo, ya tano wana chanjo. Baada ya hapo ndo dawa za minyoo, kukata midomo na vitu kama vingine hivyo.
Tunaendelea.
Yep.
Mtazamaji wetu, swali letu la mwisho kwenye kipande hiki cha vifaranga hawa ambao tayari wana
Miezi miwili, wiki 8.
wiki 8, miezi miwili kabla tujakwenda kwenye ufugaji wa samaki. Mimi nataka kufahamu, umezungumzia swala zima la chanjo ambao kimsingi nadhani ndio uhai pia wa kuku hawa.
Naam.
Wapo watu wengi ambao wanatoa elimu hizi, maduka mengi ya mifugo yako ni mengi nani, lakini nyinyi pengine mnachagua kwa kutumia vigezo gani, bila kutaja hata unakonunua, lakini vigezo gani mnatumia kupata wataalam kwa ajili ya kuwasaidia ili mfikie hatua kama hii?
Chanjo nyingi ni bora. Kinacholeta hasara au namna ya kuua vifaranga na nini ni pengine ni kutokufuata muda sahihi wa chanjo, kwa sababu kila wiki kifaranga kina chanjo. Kwa hiyo ukisema labda unafikisha siku 10 hujampa chanjo, hilo nalo ni tatizo. Kwa maana hiyo chanjo zote ni nzuri na bora, ila watu wengi hawazingatii muda.
Na mtazamaji wetu wa ITV, tumehamia sasa katika kile ambacho nilichokueleza awali, na kama ndo kwanza tu unajiunga nasi, basi hiki ni kipindi cha Shamba Lulu. Tuko Bagamoyo Mzinga, na tunaangazia masuala mazima ya ufugaji sambamba na kilimo na namna ambavyo unaweza ukaunganisha ufugaji ukakusaidia kwenye kilimo na kilimo kusaidia kwenye masuala ya ufugaji. Banda hili unaloliona hapa ni ufugaji wa samaki aina ya kambale, na kwa takwimu basi tulizoelezwa hapa hapo awali kwamba hapa kuna samaki hawa aina ya kambale takribani 10,000. Maswali ya kujiuliza na cha kujifunza kutoka kwa hawa walioamua kufuga, pengine wananunua wapi, wanapatikana kwa gharama gani, wanalishwaje, wanatumia teknolojia gani yenye kugharimu nini na kwa muda gani. Tuungane basi hapa kwa pamoja na mtazamaji, karibu sasa tuingie humu. Mlango huu unaweza kuona kama una nyavu fulani hivi, lakini baadaye tutamuuliza mkurugenzi wa eneo hili pengine malengo halisi ya hii na umuhimu mzima na soko la kambale kwa mkoa huu wa Pwani, lakini mkoa jirani wa Dar es Salaam hali ikoje? Karibu ungana nami na nikukumbushe tu langu jina ni Jacqueline Slim. Tumeingia sasa rasmi katika bwawa hili ambalo ni la kisasa, lakini pia atatuambia mambo mengine mengi kwamba ni la gharama kiasi gani kama nilivyokuuliza hapo awali, lakini tunaye mtaalamu hapa, nisiwe msemaji sana, tumpe fursa yeye aweze kutuelimisha alivyoanza, alivyofikia na mambo mengine kama hayo. Karibu sana katika kipindi cha Shamba Lulu. Tumekuwa naso kwa mwanzo wa kipindi hiki, lakini kabla hatujafikia tamati, watu wanataka kufahamu mwenye matamanio ya kufuga samaki katika muundo huu ajifunze nini? Msaidie kutoka mwanzo unachimba bwawa hili mpaka tunapofikia tamati.
Kama unavyoona hili ni bwawa tulianza la kwanza hapa, lakini bwawa lingine liko pale la pili napo tutaenda kuangalia. Lakini mwanzo kabisa sisi tulianza kufuga sato. Tulifuga sato, lakini baadaye changamoto ya soko ilivyokuwa inatusumbua, tukapata linki ya soko la kambale, tukaamua pia kufuga na kambale. Lakini sato hatujaacha. Makongo juu tunaendelea kufuga sato, lakini huku Bagamoyo tumeamua kuja kufuga kambale. Lakini pia Goba tunafuga pia kambale kwenye mabwawa yetu mengine. Lengo kubwa kama nilivyoongea mwanzoni kwamba katika ufugaji lazima uwe na taarifa kwamba ninauza, ninafuga samaki wangu kuanzia mwezi fulani, lakini baada ya mwezi fulani nataka niuze, soko liko wapi? Ukipata taarifa ya soko na uhakika wa soko ni fursa ya wewe kufanya biashara. Sasa kama nilivyoongea awali mwanzoni, mabwawa nilisema kuna mabwawa aina tatu makubwa. Kuna mabwawa asilia ambayo kama ikitokea umechimba sehemu ukiweka samaki, maji yanatuama, hayapotei mwaka mzima.
Ukaweka samaki wako.
Kuna aina hiyo ya ardhi na mashamba ya watu yako hivyo. Lakini pia kuna mabwawa ambayo unaweza ukajengea kwamba unajenga tofali, unaweka nguzo, Unapiga plasta, unapiga nilu, unamwaga zege, unaweka maji, unafuga samaki.
Unayaweka
Sababu samaki wao wanahitaji maji. Maji yao yasipotee. Kwa hiyo unatengeneza mfumo ambao yatahifadhika maji kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu. Tujikite zaidi kwenye hili ambalo wewe una uzoefu nalo, ambalo ndio hili tuliloko hivi sasa. Hili ni aina gani katika hizo aina tatu ambazo umezitaja hapo?
Hili ni aina ya pili ambayo katika aina ya pili ni ya kujengea, kwamba unaweza ukajengea kwa liner, lakini pia unaweza kujengea kwa tofali. Sasa liner, hii liner ni plastiki gumu, hata ukiliangalia
Hii ndio liner. Hii ni kama ile ya mtu anaweza kajengea kama bati la nyumba temporary.
kwa sababu hii ni waterproof.
Ehe.
Kwa hiyo hii inatumika, inapunguza sana gharama ukikompea gharama ya hii liner na ujenzi wa zege na plasta vitu vingine.
Na kuweka ile plaster na vitu vingine.
Na pia hii ukiangalia ina sifa nyingi. Kwanza inapunguza gharama, lakini pia unaweza ukaamua sasa hii sehemu mimi sitaki kufuga samaki, nataka nikafuge samaki mtaa wa pili. Una uwezo wa kutoa maji ukalitoa ili plastiki ukaenda kuweka sehemu ya pili, miaka 15.
Unang'oa. Linaishi muda gani hili? Miaka 15.
Lakini sasa ukiwa ukijengea tofali, kama ukisema eneo hili nataka nijenge kitu kingine, huwezi kuhamisha, ni kuvunja.
Huwezi kuhamisha. Kuna chakula cha samaki hapa. Hebu tuwawekee tuone. Mtu mwingine asije akasema labda hapa.
Labda kama kuna hamna kitu hapa.
Hiki chakula kinaitwaje?
Hii ni pellets.
Mtazamaji wetu wa ITV bwana, haya mambo sio ya maigizo. Unaweza ukaona samaki wanavyopambana hapa kupambania chakula kinachowekwa. Ametueleza hapo awali mkurugenzi kwamba hapa kuna hawa samaki aina ya kambale takriban 10,000, na kwa mtizamo tu ni dhahiri wako hao idadi ya aliyotueleza hapa, na ndivyo ambavyo wanapambania kupata chakula. Tutafahamu mengi pia, pengine wakati wa kuvuna mtavuna au 10,000 ama kuna muundo wa kuzaliana humu ndani?
Kwanza kabisa tuna achal, tunatotolesha samaki kwa sababu kuna aina mbili ya hawa kambale kuweza kutoa vifaranga. Kuna ile natural, kwa sababu natural ya kambale wanazaliana kwenye mito, maporomoko. Unaweza kutengeneza miundo mbinu ya maporomoko ukaweza kupata vifaranga wakatoa natural. Lakini pia kuna hiyo artificial ambayo tuna force wao kutoa mayai, and then tutakachofanya tunachukua pituitary ya jike, tuna stimulate pituitary ya dume, tuna stimulate jike, na tukishachukua pituitary ya dume kumstimulate jike, ndani ya masaa 12 yule jike anakuwa anatoa yale mayai. Na baada ya masaa 12 tunachukua yale mayai, tunachukua na mbegu za dume tunazichanganya na yale mayai kwa vipimo maalum na vitu vinavyoangaliwa size ya jike na dume, na unatumia kimiminika gani cha kuweza kulainisha ile mayai na mbegu za dume.
Nyinyi mnafanya hii ama mnachukua uzoefu kutoka mahali pengine?
Tunafanya hiyo na actually tunayo.
Mnafanya na tusaidie kwa sekunde kadhaa hapo kwamba mnavyochukua mnafanyaje, pengine mnauza na mambo mengine kama hayo.
Kwanza kabisa tunatotolesha vifaranga kwa ajili ya mabwawa yetu, lakini pia tunatotolesha vifaranga kwa ajili ya kuuza kwa watu wengine. Na kama nilivyoongea, hiyo system ikishafanyika, kuna vitu vingi vya kuangalia, vya kufanya. Kuna temperature ya maji tunaangalia isipungue 28 mpaka 31, na kama nilivyosema awali, kama dume ana kilo 1, jitahidi na jike awe na kilo 1, yani wasipishane sana ili kuweza kupata product nzuri. Na pia baada ya hapo kuna sehemu ambayo tunaweka kwa kutumia heaters na maji tiririka, maji tiririka kwamba kuna maji yatakuwa yanashuka na mengine yanatoka ili kuweza kukuza vile vifaranga. Na wakati wako wadogo kuna atemi, chakula chao special tunawapa mwanzoni kwa ajili ya ukuaji ndani ya wiki 2. Baada ya hapo tunawatoa kwenye ile hatchery tunawapeleka kwenye matenki mengine. Tukishatoa kwenye matenki mengine kuna tena wiki 3 zingine. Baada ya hapo kuna kama kibwawa kidogo unaweza kuwaweka pale.
Na mtazamaji, nikukumbushe tu bado tuko katika kipindi hiki cha Shamba Lulu tukiendelea kuelimishana juu ya masuala mazima ya kilimo na ufugaji. Lakini kabla tujasonga mbele, mimi nataka kufahamu tunafahamu elimu ina gharama zake. Umeelezea hapo kitaalamu, mnachukua hiki mnaweka hivi, mnavuna huku na vile na vile. Unaweza kutusaidia mtu anayekutizama naye akafanya kama mnavyofanya? Karibu uzungumze na Watanzania.
Kwanza kabisa kama ilivyoelezewa mwanzoni kabisa kwamba sisi tunatotolesha kwa artificial kwa sababu natural ya hawa samaki tofauti na sato. Sato unaweza kuweka samaki hapa wakatotolesha ukakuta vifaranga. Tofauti na kambale. Kambale ni mpaka kuwe na maporomoko ya maji au recycle ya maji yenye spidi kubwa. Na kambale, kwa nini tumeamua kuanza kufuga kambale na tumeanza kufuga kambale kwa ukubwa? Kwa sababu kwanza tumefanya research ya soko, Lakini pia hata katika kuwatunza hao samaki sio ngumu wala sio gharama kama sato. Lakini pia hawa samaki kama ukiangalia maji hayako clear kivile, lakini wanaweza kuenjoy maisha yao vizuri. Lakini kama maji kama design hiyo ukiweka sato hapa ni changamoto. Kwa hiyo ni samaki ambao wanaweza kuhimili shida, kuhimili mikiki. Lakini pia ni samaki ambao wanakuwa kwa haraka. Kwa sababu ukiangalia kiukweli kwa yule mfugaji ambaye anasikiza hiki kipindi, anaangalia hiki kipindi, kwa samaki kama sato, kumfuga sato miezi 8 mpaka 9 kupata kilo 1 haiwezekani. Kwa hiyo lakini kambale kumfuga miezi 8 mpaka 9 kupata kilo 1 inawezekana. Lakini pia kwa hii ukubwa wa bwawa hili ambalo lina 7 kwa 21, ili bwawa tungeamua kuweka labda sato wasingetakiwa wazidi zaidi ya 2000, lakini tumeweza kuweka kambale 10,000 kwa sababu kambale wana uwezo kustahimili shida. Kwa hiyo kwanza hapa tunatakiwa angalie lile bwawa la kuweka sato 2000 kaweka kambale 10,000. Sasa ukipiga tu mahesabu kwamba anyway tuseme sato tutauza 2000 2, kambale tutauza 2000 2, unaona kabisa kwenye kambale kuna faida kubwa kwa sababu wingi wao ni mkubwa. Lakini pia kwa nini pia tumeamua kufuga kambale? Kitu kingine ambacho kambale kikawaida wanapendwa, na kambale unaweza ukamkausha akakaa muda mrefu akatumika kama kitoweo. Mara nyingi unaweza kwa wale watu ambao wanatembea masokoni wataona kambale amekaushwa amekunjwa. Lakini ukiuliza yule kambale amekunjwa amekaa kwa muda gani, utaambiwa ana wiki 3 4. Kwa hiyo ni rahisi kufanya hivyo. Na pia hawa samaki wana sifa kubwa nyingine ambayo wana uwezo wa kukaa siku 2 mpaka siku 3 bila chakula, kuwapa chakula. Kwa hiyo kwamba it means wao wana umu katika bwawa la samaki kuna wadudu, kuna minyoo, wao wana uwezo kujitafutia chakula chao ndani ya bwawa la samaki. Na hata ukiingia ndani utaona kuna ile kama layer ya tope ndani. Wao wana uwezo kujitafutia chakula chao ndani. Lakini sato ni changamoto. Sisemi vibaya kufuga sato, lakini na compare faida kwa yule mtu ambaye anataka kuanza. Utakuta mtu ana mtaji wake mdogo. Kama mtu mtaji wake mdogo, ukianza kufuga sato na kufuga kambale, kambale itakupa matokeo mazuri na faida kubwa kuliko kufuga sato. Na haya mabwawa tunavyoyaona yanapunguza sana gharama ya ujenzi. Na kama nilivyoongea awali kwamba bwawa kama hili ukiweza kutumia simenti, zege, nondo, plasta, nilu, unaweza ukatengeneza bwawa kama hili la laina mawili. Ile gharama ya kujengea utatengeneza laina mawili. Kwa hiyo automatically tunaona kabisa kwamba gharama iko chini na mtu yote ambaye anaweza akaifanya. Kikubwa kabla na unavyotaka kufuga samaki, unatakiwa uhakikishe kwanza una maji ya uhakika hiyo eneo, kwa sababu hawa samaki wanapumua, oksijeni yao iko ndani ya maji, wanahitaji maji ya kutoka na kuingia. Sasa lazima uwe na uhakika wa maji kuliko kwenda sehemu unategemea kuna chemchemu, lakini hiyo chemchemu ikifika Novemba, Oktoba inakatika, hapo ni changamoto, kwa sababu utakuta samaki hawajafaa kuuzwa, lakini wanahitaji maji. Kwa hiyo pale changamoto ya kufa inatokea. Lakini pia niliongelea kuhusu kwamba nitaongea tofauti ya mabwawa ya asili na mabwawa ya kujengea kama hivi ya laina na zege na vitu vingine. Bwawa la asili kwa sato unaweza ukafugia bila tatizo lolote, lakini kwa kambale ni changamoto sana. Kambale ana uwezo kuchimba chini kwa chini mita 100 around pale alipo. Ndio maana mtu ambaye anafuatilia hizi clips utakuta mtu amechimba anaweka Coca-Cola, samaki wanaruka. Au amechimba anaweka kama ndoano kuku, samaki anakula. Ukifanya research pale, mazingira pale lazima kutakuwa na mto, kutakuwa na bwawa. Kwa hiyo wana move. Kwa hiyo sasa ukiwa na bwawa ambao unachimba na unaingiza pale samaki, kaa ukijua unaweza kuweka samaki 10,000, lakini siku ambayo unakuja kuvuna unashangaa umevuna samaki 6,000. Sio kwamba umeibiwa, wamejichimbia, wameenda sehemu nyingine. Na ishatokeaga watu wengi wanakuja kwetu, tunawafundisha jinsi ya kufanya kilimo cha ufugaji wa samaki, lakini kwa kuepuka gharama anaamua kuenda kufuga kambale kwenye mabwawa yale ya asili. Changamoto hiyo inatokea, utakuta sasa anaamua amesema mbona sasa wako 5,000 wakati naweka 10,000 au naweka 12,000. Lakini siku ambayo anakuja mvua inanyesha au siku ambayo ameamua kuweka tena maji, anakuta samaki wanacheza. Ndio pale wanasema hawa samaki wana mazingaombwe, mbona mwanzoni walikuwa hapo, kumbe walijichimbia kwenye tope.
Na umeelezea vizuri na imani kubwa kwamba mtazamaji ameweza kunufaika. Lakini tukienda kwenye lugha rahisi kabisa kwa kijana Ama mjasiriamali ambaye ameweza kukufuatilia kwenye kile ambacho nimekielezea, ni rahisi kiasi gani kwa mtu mwenye mtaji mdogo? Tunafahamu haya yote tutarudi kwenye mitaji. Mtaji wake kwa mtu ambaye anataka kuanza, sio lazima aanze kwenye kubwa kama inavyoonekana hapa, lakini mtu anaweza kaanza kwa gharama gani? Zungumza na vijana wa Kitanzania ambao pengine wana hofu ya kuingia kwenye shughuli kama hizi.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu sana, kwa sababu hii kitu inawezekana. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia uhalisia, vijana wengi hawana ajira. Vijana wengi ana bachelor, ana masters, yuko nyumbani. Lakini hii unaweza ukaifanya kama ni ajira yako. Unaweza ukafanya hii kama ni kazi, na hii ikakupatia kipato kikubwa na ikabadilisha maisha yako. Kikubwa tu ujue unafanya kwa ukubwa gani na kwa lengo gani hasa. Sababu vitu vyote hivi ambavyo vinaonekana mpaka vinaweza kuendelea hivi ni kwamba kuna management nzuri. Lakini bila management nzuri hivi vitu vingekuwa vishakufa na haviwezi kuendelea. Kwa hiyo inawezekana kufuga, na gharama ya laina na ujenzi ni kitu cha ya kawaida, inategemea na size gani unaitaka na wingi wa samaki ambao unaitaka. Kwa hiyo unaweza ukaja Waroma tukakupa shamba darasa ukajifunza vizuri jinsi gani ya kufuga samaki.
Na mtazamaji wetu wa ITV, basi chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ni matumaini yetu makubwa umeweza kujifunza mengi kuhusiana na suala zima la ufugaji sambamba na kilimo na namna ya kurahisisha maisha kupitia kilimo unakisaidia kwenye ufugaji na ufugaji unasaidia kwenye kilimo. Basi na mtazamaji wetu wa ITV, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa mfululizo wa vipindi vyetu vya Shamba Lulu, ambako utapata fursa ya kujifunza mengi kuhusiana na kilimo sambamba na ufugaji. Langu jina ni Jacqueline Slem, na kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha matangazo hayo, basi hatuna la ziada, na hii ndio Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.